HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Kwa sababu hakuna ajuaye hapa, anayejua ni Mungu peke yake.
Ndio.
Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.
Amen. Amen. Nafikiri tunafika kipindi cha mapicha na tuwe na utayari kwa kukomboa muda. Tuwe na utayari kwa kukomboa muda. Tunataja alafu tuanze kufuatana jinsi ilivyo. Tunaanza na jamaa ya Bashimukinji itainuka. Baada ya hapo wajomba mtu, baada ya hapo jamaa ya marehemu, yaani watoto wake. Nne, watoto wa kike wa Bashimu. Sawa, watoto wa kike sana, watoto wa kike wa Bashimukinji. Tano, nasoma kwanza alafu mtaanza kufuatana baadaye. Tano, watoto wa kike wa Bashinembo. Marafiki, kijiji, Osri, kanisa, ushirika wa maombi. Kwa hiyo karibu Bashalake. Na tunapoendelea kuna rafiki au bishop toka pale Maranatha atakuwa anaburudisha wimbo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaimba wimbo mmoja kwa sababu ya kumwaga ndugu yetu ambaye alikuwa mchungaji mwangalizi pale Maranatha na akatoka hata akaja huko, lakini sisi Maranatha tunamfahamu kwa huduma aliyoifanya. Tukimbe wimbo ya nkunga kidogo.
Yes.
Yes. So. Oh.
Yes.
Hallelujah.
Papa Salva kwa kubana ibada yetu na tuwe wema sote ili tuende malaloni.
Baba, uwepo wako ulikuwa pamoja nasi, ulituonekania tangu mwanzo na hivi tunafika mwisho. Yesu Kristo, tunahitaji tuondoke na wewe. Amani yako tutangulie, twende tulaze mwili wa marehemu hii, kwa sababu kumbusho wetu tutaishi siku moja urithi wako. Baba, utuonekanie, tunaenda na amani na turudi kwa amani. Uweza wako tutamkie, kwa uwezo wa jina lako ninaomba hivyo kiroho, amen.
Amen.
Katika kwenda makaburini wa ndugu, twende kwa utaratibu. Jana nafikiri juzi tulikuwa na mzee Mango, wachungaji walikuwa mbele, lakini wenye kuchukua vijana walikuwa na kasi mpaka wanasukuma sukuma wazee. Kwa hiyo twende kwa utaratibu. Mlisikia Jason jinsi alivyosema, ni sababu tu sanduku lichukua muda, tungekuwa tunaisha zamani. Kwa hiyo turagie waimbaji, haya kazi yenu hiyo.
Yesu ni wimbo.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri sote tumetoka pale nyumbani na tulisikia jinsi gani neno lilivyosema. Mfunzi alihubiri kwa nyinyi ambao mkuwepo pale katika Ayubu sura ile ya 14 na mstari wa kwanza kwamba kila mwanadamu aliyetoka tumboni mwa mwanamke maisha yake hapa duniani imejaa taabu, nayo ni ya mafupi tu, ni kama maua lakini huharibika, na siku za kuishi hapa duniani ni za muda. Mungu anakadiria maisha ya kila mmoja. Akagusia kwamba apandacho mtu ndicho atakacho kivuna. Unapandaje? Kulingana na tabia zako ulizo nazo, mwenendo wako, votre comportement. Utajikuta hivi ninavyokwenda ndio mzuri, kumbe mwisho ni hatari. Kwa hiyo angalia jinsi gani unavyoenenda katika maisha yako. Kila mtu hapa ni mpitaji, kila mtu ni kaburi, hakuna mtu ambaye atakufa. Kwa hiyo kila mtu ana siku yake ya kufa. Cha mzuri ni kwamba angalia jinsi gani unavyoendelea kupanda tabia zako, mwenendo wako, kwa sababu kulingana na mwenendo wako ndio utapata faida au esheki. Na Mungu atusaidie. Tumealika viongozi kuweza kuanza kutupa viongozi
HiguainMedia, burudani kwa wote.